A hired goon ukulane ukulwe ndio akuja adai hapa, ndamleta. Hebu ni text na yeye account saa hii nikuleta hapa juu. I swear ndamleta hapa, ngoja mtaona. Lazima nimlete. Juu mnataka kuniona mimi ni mjinga. Nataka kujua ni kwa nini alikuwa hired. Mnaugua huku nje, mna hire watu. I cannot imagine Kate akihire mwanamke mwingine ni mkula akiona. Yaani anapenda the bar was not there. You hire a woman, you hired. 5,000 ndo ulilipa. 5,000 ndo ulilipa. Alafu ukaamua 5,000 uende nayo, si ndio? Si ndio? Kwa swimming pool pia ulifanya tu hivyo hivyo. Kwa swimming pool. Ati amesema ni uongo. Hakuna uongo, ni ukweli guys. Ngoja nitaleta huyu mwanamke hapa tu saa hii. Nitamtafuta saa hii saa hii na nimlete hapa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nawadanganya. Niko na kichaa. Siwezi. Siwezi wadanganya, mnajua. Alafu alikuwa anasema ndi tamu na si yeye anakuliwa. Ai, si yeye iliingia kitu mboa, kiliingia kitu. Sasa ile kitu investigation nafanya guys ni moja. Nataka kujua kaswende ilitoka wapi. That is what I want to Ije mnijui mimi. Ila kuchunguza, ngoja mtaona. Hey, hey. Nataka tukujue imetoka wapi. Ndio ifike hapo because I'm concerned about my sister. Me, I'm concerned about my sister. My sister cannot have it. Like, she cannot have it. Sawa. Nataka kujua ilitoka wapi. Sawa. Si vibaya kujua hizi vitu. Sawa. Yeah. I am one person, an investigative. Yeah, kaswende, ukweli kaswende. Ndio nataka kujua. So, client wangu sana anadai 5,000. Na amenitumia message. Akanionyesha pita ndio hii. Jamani ndio hii mpaka video zetu. Jamani mpaka nikikuliwa nitakupea video ndio hii. Jamani nilipe, nilipe jamani. Nikamwambia mimi nitakulipaje? Nani alikulipa hii? Akasema tulikuwa kwa club. Alafu Hana akaniita. Alafu Samir ndiye alitumia, Samir alitumia rafiki yake akamuita akakataa. Hana akatumia rafiki mwingine akakuja. Na Sabrina bado yuko hapo. Hiyo siku yenyewe matiti imetoka nje kwa club. Ni hiyo siku. Ni hiyo siku yenye alikuwa ametoa matiti, kulikuwa na mwanamke mwingine ako kando. Huyu ndiye aliitwa sasa. Kuitwa akakuja. Sawa. Akakuja akakaa hapo chini. Hana akamwambia juu yangu iko na disinfunction. Sawa. Yangu function leo haikuliki. Guys, hata nyinyi wanawake si mko kwa ile live, si mnajua kuna siku basi kuliki. Sasa si hiyo inakulika hiyo siku. Sasa jikuliki mimi ndakulipa elfu ngapi? 10. Sawa, 10,000. Sawa. 10,000 ukafika kwa nyumba ikabidi Sabrina ndiye alianzwa akaingizwa shwa shwa ikatolewa. Huyu mwingine akapigwa sasa hivi bend over. Si mnaona vile nafanya sasa hii? Hivi hivi bend over hivi. Kainama hivi kama ana kilema, sawa? Hivyo kainama wa. Kapigwa kitu nga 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 nga. Ikafika half time. Half time ilikuwa ni 5K. 5K ikalipwa. Niwaonyesha mpaka message. Nyinyi lazima muimagine. Lazima muimagine. Nawaambia kitu ya ukweli bana. Lazima muimagine.
Akamlipa 5K. Akamlipa 5K. Wakamkausha zingine. Sasa hii mimi ndio mtetezi wa haki wa kibinadamu. Mimi sasa ndio naanza kudai vitu ambazo sikukula. Imagine. Ni aibu gani naenda kudai pesa ya kinembe? Nyamoni ni aibu. Hii live nimefungua hivi ndio mke wangu asione. Naenda kudai pesa ya kinembe guys. Ni aibu. Aibu sana guys. Hata kama ni mimi, hata kama ni wewe, utakubali bwana yako ataenda kufanya hivyo? Sasa hii kuna mwanamke anahitaji 5K yake. Ai. We. Hao mtu anakuja kutishia wewe akitutetea sana. Akampwa toka. Na kampwa. Inanuka. Hebu jaribu kupaka dauni. Imagine. Na pusi ya kangu hizo vitu. Haiwekwi dauni. Inaoshangwa na maji kavu, baridi. Unapanguza hivyo, unawacha. Haifanyangi kitu kingine. Pusi guzangwi. Sasa nashangaa hii yake inawekwa mpaka dauni. Ndio maana naambia kukuwa na baa. Hey, kwani mimi niulize, mimi nadanganya, mimi naweza danganya kitu nawaambia nimeambiwa. Jamani mimi ninaambiwa. Mpaka naambiwa. Jaribu kupiga marashi. Yes, you see. Mimi mtaenda mnichape lakini ni sawa, hakuna mtu mwingine legit hapa. Mimi ni legit. Mimi si mjinga nikisema I'll stand with Sabrina. Mimi si mjinga. Nize na kufollow. Mimi si mjinga. Nikisema ati nataka nasimama na Sabrina. Juu unajua kama nikisimama sasa na kipande ingine. Yeah, we, hebu ngoja nikunywe toto. Mi team Sabrina. Oh. Ulizeni Hana kama hakutuma 5,000. Na ndaleta huyu msichana hapa. Ndamleta. Msichana na mimi nimlete saa hii. Sawa. Nimuulize ni kwa nini ulienda ukakuwa hired gun ukulane ukulwe. Ndio akuja adai hapa. Ndamleta. Hebu ni text na yeye account saa hii nikuleta hapa juu. I swear ndamleta hapa. Ngoja mtaona. Lazima nimlete. Juu mnataka kuniona mimi ni mjinga. Nataka kujua ni kwa nini alikuwa hired. Mnaugua huku nje, mna hire watu. I cannot imagine Kate akihire mwanamke mwingine ni mkula akiona. Yaani anapenda the bar was not there. You hire a woman, you hired. 5,000 ndo ulilipa. 5,000 ndo ulilipa. Alafu ukaamua 5,000 uende nayo, si ndio? Si ndio? Kwa swimming pool pia ulifanya tu hivyo hivyo. Kwa swimming pool. Ati amesema ni uongo. Hakuna uongo, ni ukweli guys. Ngoja nitaleta mwanamke hapa tu saa hii. Nitamtafuta saa hii saa hii na nimlete hapa. Mimi si mjinga. Ati anasema ni uongo. Ui. Ngoja. Sawa. Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Ngoja, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, mwanamke atamleta hapa. Tulieni. Si wadanganyagi. Amesema ana deni, alikuwa alipe 10K. Alikuwa alipe 10K. Sawa. Alafu akalipa 5K. Alikuwa alipe. Sawa. Alikuwa, I swear. Fanyeni hivi. Juu ni uongo guys. Wacheni ni edit. Ngoja. Ngoja kidogo. Mungu mmoja, ngoja mtaona mimi si mjinga. Sai. Si amesema hajalipa hiyo, hajalipa hiyo 5K. Nikuja na video niweke nini? Niweke hiyo message ya M-Pesa.
Nikuje na video. Ngoja, nikuje na video. Sawa? Nikuje na video niweke hiyo 5K hapa amelipa. Nikuje nayo. Na mnajua anaitwa Hannah Waithera. Akawa nikienda si shida ni si what nikuje niweke hiyo 5K hapa. Kwanza tuanze na hiyo. Fanya hivi, nipatieni 1 minute. 1 minute nirudi live. 1 minute lazima niweke hiyo message hapa.
Pandisha nikushow kitu. Si utapigwa vita mara mbili mara tatu ushangae. Pandisha nikupe uondo. Ai, hakuna uondo huko TikTok. Si watu tu wanapayuka payuka tu. Mwisho wake watalala tu, watachoka. Sasa Samir, pipi yako wapi yako? Nipandishe. Napenda tu pule. Tunakupenda pia Mora. Nipe kasi ya massage hiyo nayo naweza kuchia by the way. Come tupe massage. Come tupe massage mimi na bibi wangu. I love you more. Dawa please. Good couple. Thank you. Mimi hata mseme ni watchman, hata mseme mimi ni pilot, ama mseme mimi ni makanga ama nini. So you know that's so ni ujinga sana yani zenye siwezi. Eh? Chai kwa Peter. Uko single? Hey. Enda mpewe chai. Mwenye anapewa chai wacha wape chai. Kikimramba kitamramba peke yake, lakini mtakuwa mmekunywa chai. So that's good. Mwenye anapea chai wacha wape chai. It's for free now. If it is going to make your day or you are going to feel good. Ukisikia mtu akikudanganya ama akikuambia ujinga, then go. Go feel good. You only live once. Mouthwash ndia mamako. Ndia mamako mouthwash. Mimi nikuite, nimekuita mara ngapi? Mbona unaniita? Ambaye niko njaa. Kama si chakula bado. As long as you're happy, I'm happy. Thank you. Usinipe jamani, tucheze game. Hey, game gani tena? Say hi to a girl, I'll say hi to her. Kocha Samir, niko poa. We only live once, guys. Captain Samir mpaie lunch. Uko single. Looking good, Samir. Looking good too. Eh? Where? Where? Guys, let me tell you, si lazima kila siku tuingie TikTok kutusiana, sijui ndio watu wafurahie. Sasa unafurahisha watu for a few minutes na unaenda kulia kwa choo peke yako for what? No? Ngine mnajiletea shida zenye hamwezi hata solve. Kioi ni mwenda wazimu tu. Mi Kioi simjui na hajui anything about me. Wenye wanamdanganya wenye wanaongea na wao, Hao ni wao. Sisi tuko hapa, we are good. Tumeamka tu, si kitambo. We are doing our own things, we are happy. Wenye wanatuongelelea ni sawa, it means we are important. The fact that they are talking, it means we are very important. Evidence ya nini sasa?
Evidence sasa, evidence ndio nini? Tufanyie nini sasa? Mwenye ananidai kama ananidai pesa si akuja nidai mimi huku. Si akuja niambie nakudai pesa na ni ya nini? Sasa evidence nini? Evidence nini? Watu wangapi mtu unatumia do? Nikikutumia do hivyo tulikulana naye. Peter Kioi kama ako na depression, siende akunywe madawa ya depression. Analetea nani depression huku sasa? Kama ako na stress, sienda dinye bibi yake atoe stress huko. Kuniongelelea sasa itamsaidia na nini? Kuniongelelea itamsaidia na nini? Itamsaidia na nini? Mimi simjui, si rafiki yangu. Kaunti imeenda, acha endelee kuenda sasa. Si shida. Kioi chai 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 for what? Sharing personal information online. For what? Itasaidia nini sasa? Tukituma do, watu wangapi tunatumianga do? Kama mimi leta huyo mtu mwenye ananitumia do aseme ananidai pesa na ni ya nini. Sasa mambo mengine mnaongea mingi. For what? For what? Ndiye nini sasa? Unajisumbua sana. Sasa hata kama ningetaka ninunue pusi ama nidinyane nilipe mtu, inawahusu nini? Nawasaidia na nini? Is it a crime? Is it a crime? Sasa inawahusu nini? Inawahusu nini? Whatever I do in
One nĩathiĩ na nĩaturũkia ũmwĩroreire.
you are looking good there.
Cio one nĩathiĩ na nĩaturũkia ũmwĩroreire ĩka ũrĩa wĩkaga gũtiga nĩathiĩ.
Mbona you look good in this outfit.
Ũmwĩroreire eka ũrĩa wĩkaga gũtiga nĩathiĩ. One nĩathiĩ na nĩaturũkia ũmwĩroreire eka ũrĩa wĩkaga nĩagĩgũtiga nĩathiĩ. Unajua maana hiyo song?
Sijui but ina sound too poa. Yeah?
Akibeba nguo ni mingi.
Nikuje nikusaidie.
Gai. Huh?
Nikuje nikusaidie una separate zenye zinafaa kuoshwa.
Nitamaliza tu. Nini hao wanacheka?
Sijui. Anasema sijui wanakunywa chai kwa Peter Kioi.
Acha wakunywe.
Nikamwambia waendelee kukunywa kabisa.
Oh, sia. One nĩathiĩ nĩanaturũkia. Achana na wao wakunywe chai.
Chai naambia acha kunywa kabisa. Sema wamepewa hadi namba.
Si wapige.
Niambia wacha apige kabisa.
Wapige na watume pesa. Hajui sisi tuko na namba ngapi? Almost 10. Pigeni kabisa. Itashika cause at the end of the day namba mko naye, so nitashika.
Anyway, TikTok Kenya. Live ended.
Unapenda song za Wajaka? Unapenda song za Wajaka?
Hiyo tu imekuja tu. Balance. Live ended. Ai, mko na shida. Mnakimbia huku, mnakimbia huku. Live ended. Na mnaniambia nifanye nini kama live yake imeendiwa? Eh? Nifanye nini sasa? Nilipe mamako. Kama ni mamako yenyewe mlete huku nimlipe. Kama nilidinya mamako, mleta hapa nimlipe pasi.
Asilale njaa.
Niambie venye anaitwa nimtumie hiyo balance.
Ndiango.
Nitumie.
Mtumie namba yake nimlipe pesa. Ampe mimba sasa, twins loading. Watu wako na shida huko. Wamejaribu karibu China imekataa. Mtu kama Peter Kioi sijai muona. Nasikia tu ni Maasai mwingine mchinga huko, sijai muona, simjui. Sasa hii story anafuatilia ama anapeana chake.
Ni content watu hawana. Let them have content.
Tulilipa mtu 5K. Sasa watu wangapi tunatumianga tu?
Wengi. Hata TikTokers ni ngapi nimetumia do?
Jana tukienda super chana tumelipa.
Mtu akiniambia hana rent. Jana tumepea watu wangapi do? So watu wapate content vile wanataka.
Mwenye anadai do akuja aseme mimi naitwa so and so niko nadai do, aseme alifanya kazi gani, alipwe, alete receipts, invoice, alipwe. Shida ni nini sasa? 5K ndio mambo ya eh?
But ni pesa ya tappers. Na kutap tap nayo lazima. That's what I do.
Wao ndio wanatuma.
Kutap tap lazima, na wewe mwenye unaongea hata una level. Wenye wanatuma waongei, kutap tap nayo lazima ni tap tap.
Tuna gift watu wangapi tu?
Tapping tapping.
Okay.
Sita tap. We H Young, huyu ni best yako?
Anaitwa nani?
Hujui H Young anasema hata tap, na amemwambia tap. Enda utap bibi yako. Mimi niko na team ana watatap kabisa. Na tutatap. Beba akitoka live mkuje tutap tap. Kwako ntang'ang'ana, ntang'ang'ana nawe.
Nakudai.
Kai babe, unajua nafaa kwenda kutoa hizi nywele.
Sisema unaenda 4 na sasa ni almost 4.
Mimi siendi salon leo.
Sio uite mtu akutoe kwa nyumba.
Nitamuita nitolee kwa nyumba. Tang'ang'ana nawe.
Bado mko US surely. Mko Kenya, tuko Kenya guys, leave this cup alone. Ambie sisi hatuchoki hata waki unajua the fact that they have nothing else to talk about other than us.
I know. Sisi tushazoea. Hiyo si maandishi mageni. Unajua kuna watu wana job na wana content, wamepata content.
Unajua TikTok Kenya nilikuwa nawaambia hivi, anytime they see something good they want to destroy it, but sisi hatusikiangi.
Mimi, I'm that one girl you can never destroy me. Nothing. I told you guys nothing can shake me.
Sisi hatusikii, hiyo ndio ubaya sasa.
Nothing.
Sisi
Nothing. Total nothing. Nothing. Hata wajaribu. Keep on trying. Kutap tap nayo ni must. Nani huwa hatap tap? Kutap tap nayo ni lazima. Are you sure? Yes, I'm 100% sure. And if you think there is something, bring it. Nothing can shake me. Usiku Mchana wataongea, usiku wata end live wata.
Sikuwatalala.
Yes, nothing I know. This is my baby girl. Udem.
Unaitwa nani?
Huyu sita mention cause ako hapa na watu wataenda kumuomba do. That girl amecomment, anajua, amesema ananijua. She's my everything. She's my everything. And she just loves me so much. I love you too, baby girl. I love you too, baby girl. She knows, yeah. Tutatap babe. Kutap tap nayo ni lazima. Babe akiend live nakuja kutap tap. Kutap tap nayo ni lazima na mtaona nikigiftiwa. Mtaona nikigiftiwa.
Hata wamekumiss life, si ndivyo?
Lazima ni tap tap. Yeah. Pia si tunakupenda na wapenda pia. Mi mtu mwenye anaweza nishtua ni God peke yake. Wengine
Na mimi kidogo, si ndivyo?
wewe huwezi nishtua, unanifanyia nini na ushanipenda. Labda ukose kunipenda, hiyo inaweza nishtua.
Ni kati hapo, ni kati hapo, kati hapo.
Ukikosa kunipenda, hiyo inaweza nishtua.
Sheryl yako live. Okay, msalimie.
Pakapo.
Ni God must say, I like your spirit.
By now watu wa TikTok wajuange mimi na wewe hatusikiangi by the way.
We don't care.
Like kuna wenye mnaweza shtua shtua kidogo, sisi hatuko hapo, hatuko hapo.
Hizi ni ma don't cares. Good couple, thank you. Ati watu wanitext sana take a break. Mimi, hey, break from where?
Break from what?
To do what?
Nini imefanyika?
Ndio nasha break off?
Surely.
Break ya nini?
Kwa sababu chura anapiga nduru kutoka kwa maji, sasa tuache kukunywa maji. Juu ya chura.
Kanua ke mata gatiagaga wa kuga.
Yeye amesema kwa Kikisii wenye wasikii Kikuyu amesema
Nimesema?
amesema chura hawezi mzuia ndovu kunywa maji.
Nimesema kanua ke mata, mdomo iko na mate lazima iongee.
Iongee. Oh, mouthwash grab. Mko Dubai? Hapa kuna kaa Dubai kweli?
Tuko Othaya.
Tuko Githurai.
Ngoja ni block mtu hapo.
Chura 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 chura. Sawa, wasome wasome.
Block.
Usiproki mtu waache bana. Chana na wao.
Ati address Sandra, utashangaa Sandra mgani? Ule mwenye hajui kuosha kuma ndio mnanishtulia na yeye.
Tapaki Sandra.
Uishi. Mimi hakuna mtu naogopa hii TikTok.
Chokora ya chema ni mimi, kuna mimi hakuna hata mimi hakuna mtu mwenye anaogopa hii kwa hii dunia kwanza, si hata TikTok. Mtu peke yake anaogopa ni mimi, mimi ndio najiogopa.
Wacha watu wapate content.
Sasa Peter K badala ya dinyana na bibi yake ama aende kunywa mapombe zake ni kufuatilia sasa, nafikiri hiyo ni content anapea.
Chini amepata content ya hii wiki yote na mdomo bila breaks. Mimi nadhani wanaweza ni bring down. Hey, mwambie keep on trying.
Sasa akiongea nini? Sasa story ya Msudanisi imeisha. Sasa ni ya 5K.
Tena ni 5K kesho wakuje na ingine.
Sure. Afadhali angeshikilia ya Msudanisi, si ya Msudanisi kwa mwambie aende ajaribu ya Msudanisi, it was working.
Hiyo angetrend. Ya 40K tena iliisha. Tena ni
Ya 40K imeisha. Ya Msudanisi sasa imerudi ya 5K. Sasa kesho ni gani?
kesho italetwa gani?
Ama tuwapee content by the way.
We give them more content.
I think we need to do something so that they can keep talking. By the way, wacha nikwambie, suppressing mtu kuongelewa kwa hii dunia.
Na unajua venye imagine TikTok mzima ni HANNAHBENTA anaongelelewa.
Kuna
Unajua kuna mtu adai ajai ataongelelewa.
Hakuna hata kuna watu wenye walizaliwa na watakufa bila kuongelelewa na mtu.
Hata ajulikani. Luxury my love.
We don't mind. Let them keep talking. Hiyo ni free advertisement. Publicity is publicity, whether good or bad.
Na kutend lazima.
Uendelee hivyo tu. Sasa hata nikiingia TikTok siku hizi unapata tu yani ni anapenda Samira, anapenda Samira. Unachoka naye watu unasema ah.
Unajua babe, hata unajua uko 169 tunaelekea 200K. Mungu endelee kutuongea. Sisi ni ma don't care.
Sha, thank you, Sha, thank you.
Sisi nothing can bring us down. Nothing. Mimi hakuna mtu naogopa. Huyo Sandra simuogopi mimi. Ni venye she's not worth my energy.
Hakuna time hiyo.
Chakula za Germany. Mtu mwenye anauza 100 na 150.
Wachana na. Wachana, wachana, wachana.
Mimi hata simuogopi. Mimi hakuna mtu naogopa hii TikTok.
Wachana na. Wachana is not worth it.
TikTok mtu mwenye naogopa ni
Mimi nikwambie kuna mtu mmoja anaogopa TikTok.
najua ni nani. Na usimtaje huyo peke yake. Mimi hata huyo simuogopi. Mtu mwenye naogopa mimi ni anaitwa aje? Sagod.
Kuna mmoja mimi naogopa hii.
Sagod.
Kuna mmoja naogopanga hii TikTok.
Ati Mwiti ni best yangu.
Ah, mwiti wachana.
Mwiti, we are even friends.
Ni nani mnaweza fikiria mimi naweza ogopa hii TikTok?
Nimesema tu Sagod. Mi mtu mwenye mtu aiona siko online amjua ameni address, mjue nimemuogopa. The rest cho apige nduru.
Ni Tiger Cindy, Cindy shwari. Nyako ananga hizo mambo siku hizi. Tiger.
Nyago siku hizi hata ametulia.
Tiger Udakusoni ni nani hata simjui.
Kioi simuogopi.
Tiger is a good guy. Tiger is a true friend. Eh.
Githaiga, Githaiga, Githaiga to the world.
Nyaki Captain.
Githaiga, Githaiga, Githaiga to the world. Githaiga to the world.
Githaiga to the world.
Hapo mwiti. Ndio muamshe ndio kucho mwapo wewe.
Unajua kuna game?
Sisi tunafaa kuwatch game ya ina view. Unasema unaenda kutap tap. Tutap tap ukiwatch game.
Kipanga manguo.
Uachie huko kwa bedroom basi. Huko hatutaki kelele.
Una watch ball. Na inakuja in 8 minutes. Unajua hebu tuone kama tume DSTV remote baby.
Iko hapa. Kama tushalipa tulipie sahi basi. Because hiyo game lazima tuwatch nayo.
DSTV
Tiger, Tapuru, Tapuru. Tuma ng'ombe, tuma ng'ombe guys.
iko
Game ni 4:30, wanasema game ni 4:30.
ni 4. Kwani hapa hii si ni 4?
Ni 4:30 ama ni 4?
Chelsea nyinyi mnacheza 6, 5, 4, 4, 4 PM.
4 ni 4, yeah, wameconfirm hapa ni 4. Stacy 4:30 hiyo itakupita.
Ni 4 baby.
Okay. Ishaanza. Okay, hebu angalia kwanza kama tumelipa ama tulipe sahi.
Ingekuwa ijalipwa, ingekuwa haifanyi.
Hivyo ni hapo. Uko sure ni hapo?
Sinazunguka. Si hii ni kwa DSTV.
Uko ni hapo hiyo channel ndio inaonyesha. Weka huko sasa hivi wameingia, wanaingia kwa field data.
Eh.
Weka tuone.
Si iko hapo baby.
Ni hapo?
Eh, siwache ni change channel. Inakuja channel gani? Babe!
Oh, wacha na mimi.
Ni nini shida yako?
Surely.
Nitakuchuna wewe. Mbona uko hivyo babe?
Si lazima.
Niambie pole. Niambie pole.
Ai.
Niambie pole.
Ina waje kae. Hey.
Mimi ni baby girl.
Baby girl hawezi shika.
Niambie pole.
Ameninyonga guys.
Niambie pole.
Ananinyonga.
Niambie pole daddy. Ah, na unarudia tena bado niambie pole. Niambie pole babe. Niambie pole. Ama nitalia. Niambie pole ama nitalia.
Yeah, by the way, ujalia for a long time.
Niambie pole ama nitalia.
Lia ujalia for a long time. Pole basi, pole. Tu analianga hivyo. Pole, pole basi. Pole. Pole. Na umefinya wapi? Ionge.
Si nataka nini ya DSTV.
Niweke huko kidogo, kidogo tu.
Nikuweke nini?
Hiyo chai.
Mara wanaka hata. Mara wanazima. Unazimika unawaka. Ni 220. Game hii inakuja 223 ama 220, sijui inakuja channel gani. Huku ni ndio hii ni Fulham na Liverpool.
Sijui. Sasa weka Chelsea. Si watch game ya Liverpool mimi.
Chelsea mnawekwa wapi?
Amko romantic. Sisi ni hivyo tuko hivyo.
Wewe mwenye uko romantic ndio uko romantic na babako.
Hiyo imemuuma. Lakini mnakuanga na wivu zingine za ujinga na nyinyi.
Ameumwa.
Liverpool's march towards the title continues apace.
Mnakuanga na wivu zingine za ujinga by the way.
The coronation coming ever closer. Little sense of semblance of business to come to the most dramatic
Mnakuanga na wivu zingine za ujinga. Hadi unashindwa ni nini mbaya.
Babe, game yenu inawachiwa wapi?
You better find out.
Si huku kuona hawaoneshani tena ni Tottenham.
Za ujinga.
Babe.
Itafute babe. Hiyo ni gani mtoto namna gani?
significant scalp on the way.
Hii ni Premier ama?
Ni ukweli.
And all
Matako iko na mavi kama ya
Game yenu ni Premier.
over the next 2 weeks are dedicated to no room for racism.
mamako. Ni sawa. Mtoka Dubai, ya tumetoka Dubai.
And clubs using this period to highlight the
Babe.
Nisha watch Netflix.
action being taken
Daddy.
Mimi sasa na watch Netflix.
increase diversity across the game
Richard anasema aje, mimi sasa na watch Netflix ya TikTok.
Now the players can take the here and
Enjoy bro, enjoy. Ah.
Nakuuliza, hii game yenu iko wapi?
elsewhere
Si Google, Google, Google.
against racism.
Chelsea.
Fulham haven't lost 3 straight games in the league now for almost 2 years.
226 anasema 226.
And this is a
226.
Wivu kila kona, yeye wachana na hao.
side that Marco Silva.
Aya, nani huyo amesema?
Mwenye amesema 226, thank you so much.
Enzo Maresca warned us Chelsea's challenge
You are amazing. Happy, thank you.
Ni nani amesema 226?
is not attempts at the title, but to regain
Happy.
Abi.
a place in the Champions League.
Thank you, Abi.
Thank you.
Despite just 5 wins in 14 games since these sides last crossed paths, they remain well placed to do just that.
Look at my baby girl. Abi, asante. Si mimi nakuacha uka watch game.
Brentford, a near 4-month run unbeaten here at home to begin the season.
Ni watch na wewe kidogo.
But tomorrow marks 4 months since they last won a game
Daddy, unajua venye nguo ni mob.
Simasia kusaidia.
in any competition here. Is there a place in Europe still to be fought for by Thomas Frank's team?
Nataka nisaidie kupanga, si kuseparate, because mimi ndo najua zenye ziko chafu na zenye safi.
And can they beat Chelsea here at the Gtech Community Stadium for the first time in the Premier League?
Oh. Ukionyeshana huko mbele si watakuangusha account ama?
Eh.
Two changes made by Thomas Frank from the side which started at St James's Park on Wednesday night.
Wananidanganya nionyeshane. Niweke moderator the prox nitakuproc wa kwanza.
124 saves this season makes Mark Flekken the Premier League's busiest goalkeeper, and by some distance.
Kwa nini niweke moderator nitakuproc wa kwanza?
One of the Brentford changes sees Ethan Pinnock drop down to the bench.
Ndio mapua.
Kristoffer Ajer comes in to take his place. Mikkel Damsgaard also returns to the Brentford starting lineup. Only Mo Salah has more assists than his 10 in the Premier League this season. Bryan Mbeumo took his tally for the season to 16 in midweek, and he relishes the challenge of Chelsea, having scored on each of his last 3 appearances against them. Rico Henry back named amongst the substitutes for his first involvement in a matchday squad since January.
Surely babe. Mbona uliposti hiyo babe?
Nimepost saa hii mimi. Ndio hiyo timu yenu yenye wanacheza.
Enzo Maresca makes 5 alterations from the side
Surely.
Babe, coach wenyu anaitwa?
which began the win over Tottenham at Stamford Bridge on Thursday night.
Mbona uliposti hiyo?
Robert Sanchez remains in the Chelsea goal to make his
Nampenda. Coach wenyu anaitwa nani?
Umenichomea babe.
4th successive Premier League start. Captain Reece James and Tosin Adarabioyo both come into the Chelsea back four, with Levi Colwill and Marc Cucurella dropping down to the bench.
Hujaipenda? Oh, hebu nione.
Moises Caicedo and Enzo Fernandez paired together in the
Ati wanasema tukulana waone.
Sawa.
Wape show.
Chelsea midfield.
Eh.
The Argentine's roaming runs becoming more of a feature. Makes his first Premier League start in almost 2 months. Whilst Kiernan Dewsbury-Hall makes just his second Premier League start of this season.
Nipe chumvi, nipe chumvi tukule, ni mchumvi ni mkule.
Also, line will be led by Christopher Nkunku, with Nicolas Jackson's
Tumekulana guys.
Imagine
minutes being managed on his return to full fitness. It is a notably strong Chelsea bench, with Cole Palmer the standout name amongst Enzo Maresca's options.
utabaniwa live. Usimuoneshe nini. Onyesha. Una hata.
Imetoka? For sure. Oh.
Na hii. Ngoja nikuonyeshe.
Always an atmosphere here at the Gtech Community Stadium, but my word, Brentford need to find a victory. Brilliant to begin the campaign in front of their fans, but almost now 4
Ya HannaHannahBenta akitumia huyu dem 5000 out of the 10,000 yenye ilikuwa inahitajika. Hiyo ndio maana account ya Peter Kioi imekunywa maji. That is why the account imekunywa maji. Sawa. So I think alikuwa na other nini, alikuwa na other warnings before. Ni kununua. Si umejua nani alisema jana walikuwa na kaswende?
Babe, unakula sahi?
Are. Eh? Yeah, I think yeah, naweza kula tu sahi.
Ama ukimaliza utaniita?
Tunaweza kula tu sahi. Uko njaa? Endelea kukula na kama.
Mimi si nina unpack.
Tusikule basi sahi, tukule baadaye.
Mimi siko njaa.
Kwani hii mmeifunga aje?
Nini?
Hii kofia ni mbona ni ndogo sasa? All of a sudden.
Extendiwe.
Oh. Wakikataa hii sasa ndio wananichezea. Twende nalo. Why do rainfall Katal tuned? Thank you. Una hang, si hang, shida ni network yako. Better thank
Andika who paid bills, who paid bills. Sawa. Haya. Mnaamua mnaandika Kaswende, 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 Kaswende. Because you want, hawezi ongea, hao si watoto wadogo, they cannot speak. Hawezi ongea. They cannot speak. Lazima mseme hivyo. Hawezi ongea. Sinawaambia hawataongea.
And you follow me. Mi kama hujanifollow ni sawa tu. Because hapa ndio Peter atakuja, Peter anakuja hapa saa hii. Ameniambia anajaribu ku retrieve account na account imeenda. So anajaribu ku retrieve.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.